Kwa jina la Yesu, ujambo na kusabai mpendo mtazamaji, nikiamini ya kwamba Mwenyezi Mungu amekulinda, umekuwa na usiku wa kupendeza. Mimi nimeamka salama. Jioni usiku wangu umekuwa wa baraka na nimeona baraka zake Mwenyezi Mungu. Naamini ya kwamba umeamka salama. Naitwa Brian Nzioki na kualika katika Manyunyu ya Baraka siku ya leo, nikikuomba ukateue dakika zako chache ili tukapate kusikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pastor Michael Lucy kutoka ABC Yaamunyu Iveti. Atakuwa anatulisha na neno lake Mwenyezi Mungu, na zaidi ya yote naamini ya kwamba tutaenda kubarikiwa. Hivyo basi ni wewe kuchukua wakati wako kidogo ili tukasikia yale Mungu alikuwa anataka tukayasikize siku ya leo, na kualika ili tukaungane sote kwa pamoja.
Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo, asubuhi ambayo ninamshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu yako. Asubuhi ambayo ninamshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ameweza kunibariki na uhai tena, ili nikaweze kuwa mahala hapa, ili nikaweze kukubariki na kukutia nguvu kupitia neno la Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo. Basi karibu sana tukaweze kuwa pamoja, na kwa wale ambao huwa wanatuma messages kupitia namba yetu ya hapa Undugu TV, huwa tunapokea na huwa tunashukuru sana. Ni kwa sababu tumeweza kuangalia na kuona ya kwamba mnasema ya kwamba mmebarikiwa, wengine wanatuma request za maombi. Tunashukuru sana kwa sababu umekuwa ukitutazama na tunakushukuru kwa sababu umekuwa ukitembea pamoja nasi. Mpenzi mtazamaji, endelea na kubarikiwa sana, na ninakukumbusha asubuhi ya leo na kukuambia ya kwamba wewe ni wa maana sana kwetu na tuko hapa ni kwa ajili yako, ili tukaendelee na hata kukuombea. Tunapoendelea na kujifundisha neno la Mungu pamoja, tuendelee tena na kukuombea huyo Mungu akaweze kuendelea na kukumbuka. Basi karibu tukaweze kuendelea pamoja na wale watumishi wa Mungu ambao huwa tunapatana, mnatuambia ya kwamba tuliwaona Undugu TV, ulitubariki, ulifanya hivi na vile. Endeleeni sana na kututazama na tukaendelea kubarikiwa pamoja. Muendelee sana na pia kutuombea ili hiki kipindi kiendelee kuwa cha baraka sana kwa watu wengi, na hata TV yenyewe Undugu TV ikaendelea sana na kuenea kila mahali na watu wengi wakaendelea kubarikiwa, maana hiki ni kituo ambacho huwa kinaendelea kila wakati, siku baada ya nyingine, dakika baada ya nyingine, huwa kinaongea sana juu ya mambo ambayo yanakuelekeza katika Mungu mwenyewe, katika kukuambia ya kwamba endelea na kuamini Mungu, endelea na kumtumaini Mungu na kukuonyesha njia ambayo inastahili na ni ya kuelekeza tu kwa mambo ya Mungu ama mambo ya mbingu. Naongea hivyo nikikwambia kwamba asubuhi ya leo ni matumaini yangu ya kwamba, ni maombi yangu ya kwamba mbingu litaweza kuongea baraka juu yako. Mbingu linaongea mema juu yako mpenzi mtazamaji. Basi karibu tuandamane pamoja. Neno la Mungu asubuhi ya leo tutalitoa katika kitabu ama tutalitoa Zaburi 50. Zaburi 50 huo mstari wa 15. Mstari mmoja tu, na najua ya kwamba utaweza kubarikiwa. Zaburi 50 mstari wa 15. Basi kabla hatujasoma neno la Mwenyezi Mungu, tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasema ni asante kwa sababu umeweza kutubariki na uhai asubuhi ya leo. Neno lako liko mbele zetu. Unamjua mtazamaji wangu asubuhi ya leo na unamuelewa vizuri sana. Tunaomba na ili Mungu ishie milele ukaweze kutubariki tunapoendelea na kujifundisha neno lako likaweze kuwa ni la baraka kwetu. Roho wako Mtakatifu akaweze kuwa pamoja nasi, akaweze kuwa mwalimu kwa mtazamaji, akaweze kuwa mwalimu kwangu, na ili Bwana tukaweze kulielewa neno lako kama vile umeweza kukusudia asubuhi ya leo. Tembea nasi mpaka mwisho tuweze kukushukuru. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Kama vile nimetangulia kukuambia mpenzi mtazamaji, neno la Mungu tuweze kusoma pale Zaburi 50 mstari wa 15. Mstari huo wa 15 ninaamini ya kwamba uko pamoja nami. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Asubuhi ya leo kuna neno lile ambalo nimeweza kukujia nalo asubuhi ya leo. Nalo ni neno ambalo ninaamini ya kwamba kwa siku ya leo na siku nyingine hautaweza kulisahau. Nalo linasema hivi: simu ya mbinguni. Eti pasta leo amekuja kukupatia ama kukuunganisha na simu ya mbinguni na kukuambia ya kwamba kuna simu ya mbinguni. Hii simu hakuna siku utaipiga usikie kwa mteja, hapana. Hii simu hakuna siku moja utapiga uweze kuambiwa ya kwamba unaunganishwa na mwenye unapigia. Hii simu hakuna siku utaweza kupiga upate mtu ati aweze kukwambia ya kwamba simu yangu ilikuwa imeisha moto, simu yangu ilikuwa mbali nami, ilikuwa charging. Hakuna siku. Mbali hii simu iko on, dakika kuenda ile ingine, sekunde kuenda ile ingine, muda wote 24/7 hii simu iko on. Na mwenye hii simu ama mwenyewe ako tayari, masikio yake yako tayari kukusikiliza. Na ndipo asubuhi ya leo ametuambia hivi: ukaniite siku ya mateso nitakuokoa na wewe utanitukuza. Hii simu sio kama ile yetu sisi binadamu. Unaweza ukapigia mtu na anaweza kuchukua ile simu ama kuambia mtu mwingine mwenzake ama mtoto, chukua hii simu ukalipokee, na uambie mwenye amekuwa akipiga, mwenye alikuwa amepiga, mwambie hivi, siko karibu. Hii simu sio ya namna hiyo. Huyu mwenye simu ambaye ni Mungu, ninakuelekeza kwake, ambaye utaweza kumpata akiwa mteja, labda wewe ukuwe mteja. Mpenzi mtazamaji, kuna Mungu ambaye 24/7 hakuna wakati ambapo utaweza kupata ujumbe ati mtu umeweza kuambiwa ya kwamba I will call you later. No. Hii ni simu ambayo iko on kila wakati. Mungu anakukumbusha na anakuambia ya kwamba asubuhi ya leo ukamuite siku yako ya mateso, naye yuko tayari kukuokoa. Mpenzi mtazamaji, Mungu yuko tayari. Huyo Mungu ako tayari kukusikiliza. Haijalishi umepitia magumu kwa miaka mingapi, haijalishi umeamkia mambo ya aina gani, haijalishi umeamkia habari za namna gani, maybe umeamkia habari ya kwamba kuna mtu fulani ambaye labda ni rafiki yako, labda ni mtu wa familia, labda ni mtu ambaye mlikuwa mmekaribiana sana, amekuacha. Labda umeamka na umepata ile simu yako, umeambiwa ya kwamba ama kuna message imekukujia ama umepigiwa ukaambiwa kimbia sana kwa ofisi, kuna barua yako iko pale na ni urgent. Labda umeweza kuamkia kitu kama hicho, ama jana uliambiwa hivyo, ukifika tu kwa nyumba unaambiwa kesho yake kuja, kuna barua yako iko kwa ofisi, au ni ya aina gani, ni ya termination ama ni ya aina gani? Kuna Mungu ambaye anakujua, anajua yale ambayo unapitia, yale mateso ambayo unapitia, na ndiposa akaweza kusema ya kwamba ukaweze kumuita siku yako ya mateso, naye ataweza kukuokoa. Mungu ako tayari kukuokoa, haijalishi umepitia mangapi mangumu.
Mimi changu hapa ni kukutia moyo na kukuambia ya kwamba simu ya mbinguni iko on kila wakati. Liitie jina la Bwana Yesu, liitie ukamuite Mungu peke yake, naye Mungu ataweza kukukumbuka, ataweza kukupitanisha na yale ambayo unaona shetani amekuandama sana. Yeye ni muumbaji wako, yeye ni baba yako, na anakuelewa na anajua kile ambacho unahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni mna gani ambao umepitia ayo, unafikiria unaona ni kama kila mtu hawezi akahusishwa na wewe, maana mahali ambapo umefikia kila mtu anakuangalia hivi ni kama anakutema chini. Unafikia mahali unaona mahali ambapo tumefikia tungekuwa sasa tunafurahia matunda yale ambayo tumeweza kuyafanyia kazi kwa miaka mingi. Mahali ambapo niliweza kutoka na mzee wangu, mahali ambapo niliweza kutoka na bibi yangu, tungekuwa sasa katika familia ni kufurahia, tunafurahia. Lakini furaha imeweza kugeuka ikawa ni kitu kingine. Mmekaa sana kwa miaka mingi, mkapitia mateso fulani, mkafikia mahali, mkainuliwa, mkafikia hapo ambapo mliweza kufikia. Lakini badala ya kufikia pale na kuanza furaha, sasa ni mateso yameanza. Muite Mwenyezi Mungu. Na ndio imefikia mahali vile umeweza kubarikiwa, mzee wako akaweza kubarikiwa na kazi njema, akaweza kubarikiwa hata na pesa. Na wakati mnafika pale, badala ya kuendelea na kufurahia pamoja, sasa anaendelea na kuona watu wengine. Unaanza kulia, mwanamke unanitazama, unaweza kuwa umelia sana, unajiuliza ni kwa sababu gani? Mbona haya nipatane nayo? Mbona haya niyapitie? Mungu anakuelewa na anajua hilo ambalo unapitia, na hakika ataweza kukupanguza machozi, ataweza kukupanguza, na kuna siku yake. Endelea na kupiga hii simu ya mbinguni. Simu ya mbinguni ni kuendelea na maombi, kuendelea na kuliitia neno, kuliitia jina la Mwenyezi Mungu. Naye huyo Mungu ambaye anakujua, ambaye anakuelewa, ataweza kukuokoa wakati wako wa mateso. Hata kama uko kwa mateso, Mungu anakujua, anajua ya mateso unayopitia, na Mungu ataweza kukusaidia, ataweza kukupigania katika hizo vita zote, na ataweza kukuokoa. Jina la Mungu libarikiwe, na Mungu akubariki, na uendelee na kuliitia jina lake, na uendelee kupiga hiyo simu ya mbinguni ambayo ni maombi kila wakati, kila siku, kila dakika, kila sekunde, na Mungu atakujibu. Mungu atakuokoa. Mbarikiwa na uwe na siku njema, na Mungu akutangulie katika kila jambo. Na tuombe. Mungu, ni sisi tena tumekuja mbele zako tukikushukuru, maana unatuelewa, maana unatujua zaidi kama wana wako. Neno lako tumeweza kulisikia asubuhi ya leo. Hakika wewe ni Mungu ambaye umeweza kutuambia ya kwamba tukaweze kukuita wakati wa mateso, nawe utaweza kutuokoa. Nimeomba ni kwa ajili ya mtazamaji. Sijui ni nini ngumu ambalo anapitia, sijui ameamkia mateso ya aina gani, sijui anapitia mateso ya aina gani. Haijalishi ni miaka mingapi ambayo ameweza kuyapitia yale ambayo ameweza kupitia na ni magumu. Bali ninakushukuru kwa sababu unamuelewa. Ninakushukuru kwa sababu akikuita utaweza kumuonekania, akikuita utaweza kumuokoa. Mbariki na Mungu awe pamoja naye, na ukaweze kumuokoa kutokana na kile ambacho anapitia wakati kama huu. Mungu, ninalishukuru jina lako, nasema unastahili, maana ninajua ya kwamba utaweza kutufikia na utaweza kututendea mema na utaweza kutubariki na kile ambacho tunahitaji kutoka kwako. Ninaomba kwa ajili ya mtazamaji anapotoka kuenda katika kazi zake, anapotoka kuanza yale mambo ambayo alikuwa amepanga kufanya siku ya leo, utaweza kumtangulia na utaweza kumlinda. Mbariki na pia nasi hapa ukaweze kutubariki. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Mpenzi mtazamaji, kuwa na siku njema na Mungu atembee pamoja nawe. Shalom.
Naamini neno lake Mwenyezi Mungu umeweza kulipata kwa njia ya kipekee sana, na naamini neno hilo litakuwa na mazao, na mazao ambayo yatazidi kuimarika katika nafsi ya kila mmoja. Mimi nakuombea kwake Mwenyezi Mungu akutie nguvu na ushujaa wa kuweza kufanya yale yote ambayo yanafaa, na zaidi ya yote tujenge imani zetu kwake Mwenyezi Mungu, tuamini yale yote ambayo amenena katika nafsi ya kila mmoja, na zaidi ya yote tumruhusu Mwenyezi Mungu kutumia maisha yetu, kutumia roho zetu na nafsi zetu katika kujenga sifa kwa ajili ya utukufu wake. Siku njema, zaidi ya yote Mwenyezi Mungu na kulinde na kutakia wewe kila laheri, na siku ya leo Mwenyezi Mungu akakufungulie yale ambayo ulikuwa unataka katika nafsi yako, na zaidi ya yote yale ambayo hujamuomba akatimiza kwako wewe, na kutakia wewe siku ya baraka. Zaidi ya yote, kwa heri ya kuonana hadi hapo kesho.